Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful day, another beautiful time. Tutakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuweze kujua mengi yaliyojiri kwenye upande huu wa kimichezo. Kama bado hujabonyeza subscribe hivi sasa, basi unaweza ukafanya hivyo, bonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwenye channel yetu ya Mashweshwe TV. Bwana, bila shaka ulisikia lile sakata la Bernard Kamungo, ni Mtanzania ambaye kwa hivi sasa yuko kule nchini Marekani akicheza soka lake la kulipwa, lakini pia ni mkimbizi kutoka Kongo, lakini asilimia kubwa maisha yake alikuwa hapa na baadaye kutimkia kule nchini Marekani. Yes, kulikuwa na hilo sakata la kuwa hivi sasa ameitwa kwenye timu ya taifa ya vijana huko nchini Marekani, lakini katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ametolea ufafanuzi kuhusiana na kile kilichojadiliwa na watu wengi mitandaoni kuhusu Bernard Kamungo kuitwa timu ya taifa ya Marekani under 23 kuelekea michezo ya Olimpiki. Msigwa amejibu swala hilo katika posti ya mwandishi John Jackson anayeishi Ujerumani baada ya kuandika kuwa Tanzania imeshindwa kumpa uraia Kamungo. Tanzania inazidi kupoteza wachezaji wenye potential. Nasikia mlimnyima passport, sasa anaenda kucheza USA. Kaka Gerson Msigwa, inabidi hawa watu tuwe tunawazingatia mapema kabla hawajachukuliwa na mataifa wanayoishi. Huyu jamaa ni world class player. Baada ya posti hiyo, Msigwa alijibu kwenye comment na kuandika kuwa hajawahi kunyimwa passport ya Tanzania. Swala hili linafanyiwa kazi, tuvute subra. Kamungo alizaliwa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, Kigoma, Tanzania Januari 1, 2002 na aliondoka Tanzania kwenda Marekani 2016 na familia yake kama wakimbizi walioomba hifadhi nchini Marekani. Kwa mujibu wa sheria, ana haki ya kupata uraia wa Tanzania kutokana na kuzaliwa nchini. Unaona bana, yes, lakini hayo ni majibu ya msemaji wa ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa na Utamaduni hivi sasa, ambaye pia ambaye alikuwa akijaribu kujibu hili, lakini baadhi ya comment za watu nasema, mbona watoto wangu wamenyimwa uraia wa Tanzania? Fikisha miaka 18. Watanzania wananyang'anywa haki zao kama hawakani uraia mwingine wa mzazi mwingine. Tanzania inapoteza wataalamu. Mheshimiwa ushakuwa kama KM sasa. Mambo ya ufafanuzi tumwachie Chief Government Spokesman na yeye ashaini sasa. Unaona bongo janja janja nyingi hatujanyoka. Tunaamini mambo yakifanywa kwa ugumu ndio unafanya mambo kwa usahihi na sio kweli. Unaona bana, hiyo ni comment, hiyo ni comment ya mdau akicomment akijaribu kuchangia ama kutoa maoni yake kwenye hicho ambacho kinajadiliwa hapo. Hivi yule Kamungo alimfanyaga nini Pelege? Ila hii awamu kwa maelezo utasema notes za mfakane war. Awamu fulani inayokataa kila kitu, na hapo tusubiri kesho atapewa kesi ya uhujumu uchumi mpaka tuweze kuheshimu chetu, ila kwa sasa bado hatujasema. Mwamba ana akili sana, baki huko huko, huku utajisumbua tu. Unaona bana. Sasa kwa nini hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa? Hivi Taifa Stars ni ya rais wa TFF au kikundi cha wahuni? Tatizo timu ya taifa ni ya mjomba, bila mwanaye kucheza ni shida. Unaona bana, hizo ni comments za wadau wakijaribu kutoa komenti zao kwenye hiyo swala zima la Bernard Kamungo ambaye hivi sasa sakata lake liko hot kweli kweli. Asante sana, endelea kufuatilia, tutaendelea kukuletea taarifa nyingine nyingi zaidi kutoka hapa.